Bodi ya Utalii Tanzania imetumia meli ya MV Victoria Hapa Kazi Tu kufanya kampeni ya kuhamasisha utalii wa ndani katika miji ya Bukoba na Mwanza kwa kutembelea vituo mbalimbali ikiwemo sehemu maalum ya kunyongea watu wakati wa utumwa. Mwanahabari wetu Mabere Makubi anaripoti kutoka jijini Mwanza.
Meli ya MV Victoria Hapa Kazi Tu ikiwasili katika bandari ya Mwanza Kaskazini ikitokea Bukoba mkoani Kagera. Meli hii yenye uwezo wa kubeba abiria 1200 na mizigo tani 200 inatia nanga bandarini hapa ikiwa na wadau wa utalii wa mkoa wa Kagera na Mwanza.
Lakini ni chache tu vichache kama kule Bujora ambapo tulienda na kuona utamaduni wa Kisukuma ulivyo, lakini pia pale karibia na mahakama ya manispaa nadhani tuliona jinsi ambavyo wakati wa ukoloni walikuwa wananyonga kwa kutumia mti. Tumepelekwa kwenye fukwe tukaziona nyingi ambazo zinavutia, na kweli mpaka jioni tulijiona kwamba tumeona mambo mengi ambayo ni ya kuvutia.
Tukachambua na kuona vivutio kwa kukumbusha Watanzania vivutio ambavyo vipo nchini Tanzania, lakini vile vile tukatumia nafasi hiyo kuwakumbusha umuhimu wa kufanya utalii wakati sasa hivi janga la corona kwa wageni wanaotoka nje wamepungua sana nchini Tanzania. Kwa hiyo ni wajibu wa sasa wa Tanzania kutumia nafasi hii ya kuvijua na kuendeleza uchumi wa ndani, kwa sababu tunajua tulikuwa na target ya kufikia watalii 5,000 ifikapo mwaka 2025, lakini kutokana na kuanguka kwa shughuli za kitalii kwa watalii kutoka nje, lazima sasa tutumie njia mbadala ya kuhamasisha utalii wa ndani.
Miongoni mwa vivutio vilivyotembelewa na watalii hao wa ndani ni pamoja na mti wa kunyongea, mnara wa samaki, mnara wa Nyerere, makaburi ya wahanga wa MV Bukoba, makumbusho ya Bujora, hifadhi ya taifa ya kisiwa cha Saanane na daraja la Furahisha eneo la Rokostemo.
Tunaomba watalii mtumie hii meli ya MV Victoria mkiwa mnataka kutembelea vivutio vya Mwanza na Kagera, na tunaomba kwamba tufahamu kwamba utalii sio kwa mzungu au mtu wa nje, lakini utalii ni kwa Mtanzania na utalii wa ndani unaanza kwa Mtanzania mwenyewe.
Nikiripoti kutoka jijini Mwanza, mimi ni Mabere Makubi wa ITV.